And I want to say I am committed, I am unapologetic about making sure that there is equity in the Republic of Kenya. Tutashirikiana, tutafanya bidii kuhakikisha ya kwamba kuna usawa katika taifa hii.
Kwa sababu hata Rahimu najua mimi husema kama mbaya. Na kwa nini nilikuwa nasema mbaya? Kama mbaya ni mbaya. Muthomi Njuki, enda ambia Deputy President awache uoga. Hajafika hata nyumbani, ati atatolewa. Kwani akitolewa Gachagua amekufa?
Kwa sababu Bwana Rais, hao watu wako hawakuambiangi ukweli. Wanakuambia SHA inafanya kazi na haifanyi kazi. Wanakuambia new model inafanya kazi na haifanyi kazi. Bwana Rais, mimi nataka nikuambia kwamba wewe ni mtu ambaye uko na moyo wa kusaidia nchi ya Kenya, lakini kuna macartels, matapeli wako katika serikali yako.
Habari za kuaminika, matukio ya kila siku, kila dakika, nukta na sekunde, katika kaunti zote 47 na katika rubaa za kimataifa. Hii ni Nususi ya Mambo Kiutendeti. Haya ndiyo yaliyomo.
Mwanaume mmoja akamatwa kwa tuhuma za ubakaji baada ya kuwa mafichoni kwa miaka 5. Mkutano wa rais na walimu Ikuluni Nairobi kuzaa matunda. Kimataifa ni kuwa Marco Rubio awasili nchini Israel huku jeshi la Israel ikiharibu majengo zaidi Gaza. Imetimia saa 7 mchana saa za Afrika Mashariki na karibu kwenye Nususi ya Mambo Kiutendeti hadi tamati. Jina langu ni Otieno Kevin. Tukianzia na taarifa ya kustajabisha ni kuwa mwanaume mmoja mwenye umri wa miaka 53 ashutumiwaye kwa ubakaji wa mtoto wa kiume wa chifu mkuu wa Kirinyaga eneo bunge la Gichugu miaka 5 iliyopita sasa atiwa mbaroni. James Kamau Gachoki akiwa ndiye mshukiwa alikamatwa kijijini Karigoini, kaunti ya Murang'a, ambako aliaminika kuwa mafichoni. Chifu mkuu wa kata ya Njukiini Kaskazini Dickson Kathuri athibitisha kufuatia amri ya waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen wakati akiwa ziarani huko Kerugoya. Chifu huyo aonyesha kuridhishwa kwake baada ya kuripoti tukio hilo mara kadha wa kadha bila kuzaa matunda yoyote, ndiposa ikamlazimu kuomba msaada moja kwa moja kwa waziri husika.
Nususi ya Mambo.
Tukisalia bado na taarifa za humu humu nchini ni kuwa Rais Ruto amedokeza serikali yake sasa itayatekeleza matakwa yote ya walimu yaliyotiwa saini kwenye mikataba za hapo awali. Ruto anena haya wakati wa hafla Ikuluni Nairobi iliyowakutanisha walimu kutoka pembe zote nchini pamoja na viongozi wao. Aidha, vilevile naibu wake Kithure Kindiki alisisitiza kuwa walimu wamekuwa wakifanya kazi kuntu katika sekta hiyo. Rais aliwapongeza kwa kuendeleza mazungumzo, akibainisha hakuna haja ya maandamano iwapo maswala yanaweza kujadiliwa na kutatuliwa kwa njia ya maelewano.
We will do 50,000. Tunaelewana? Siwache tuanzie hapo. Alafu tukikutana tena next year tuone mahali imefika, alafu tuone vile tutafanya. So my instructions to the ministry is that we double the money. We have been providing a billion shillings. We should provide 2 billion shillings and whatever is required so that at least we can promote 50,000 teachers every year and move them up the ladder. Sawa sawa.
Nususi ya Mambo.
Tukisonga mbele ni kuwa huku ikiwa imesalia miaka 2 pekee kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2027, aliyekuwa naibu wa rais na kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua asema kwamba anapanga kurejesha taifa kwenye mstari wa mbele iwapo atapewa nafasi kuliongoza taifa. Akizungumza kwenye ibada jana huko Nyeri, Gachagua asema Kenya imeteseka mno baada yake utawala marehemu Rais Mwai Kibaki na kwamba atajitahidi kurejesha utulivu wa uchumi na amani wa taifa ikiwemo kuboresha sekta ya elimu na afya zilizodhoofika. Vilevile pia kufutilia mbali baadhi za kanuni na sheria alizoweka Rais William Ruto. Aidha, Gachagua pia alikashifu matamshi ya rais akitilia shaka sifa zake za elimu na kumshutumu kwa kukosa uwezo licha ya kuwa na sifa za masomo ya hali ya juu. Akiwa mojawapo ya sehemu ya muungano wa upinzani, Gachagua amesisitiza kuwa mrengo wa upinzani umekubali kumuunga mkono mgombeaji mmoja atakayechaguliwa, huku akisisitiza kuwa umoja wao ndiyo suluhu pekee ya kumtimua Rais Ruto madarakani wakati wa uchaguzi utakapofika.
Habari za kimataifa zikiletwa kwako hapa ndani ya 99.9 ECNradio, kituo nambari 1 cha kijamii.
Kimataifa ni kuwa tume ya uchaguzi nchini Tanzania sasa imeidhinisha vyeti vyake kiongozi wa upinzani Luhaga Mpina kuwania kiti cha urais. Hii ni baada ya mahakama nchini humo kubatilisha uamuzi wa tume isiyo ya kiserikali kupinga Mpina kuwania urais, hatua ambayo ingempa rais wa sasa Bi Samia Suluhu Hassan upinzani mwepesi hasa kutoka kwa vyama vidogo vidogo. Huku joto la kisiasa likizidi kupanda, Mpina ameelezea imani yake ya kushinda licha changamoto zinazoikumba upinzani ikiwemo kiongozi wake kuwa gerezani kwa tuhuma za uhaini.
Nususi ya mambo.
Kwengineko ni kuwa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio awasili nchini Israel kuzungumzia vita vya Gaza kufuatia shambulio la Israel dhidi ya wanachama wa Hamas nchini Qatar, tukio ambalo limeweza kukashfiwa kimataifa. Ziara yake inakuja huku wanajeshi wa Israel wakiendelea kuharibu majengo ya makazi katika mji wa Gaza na kuwalazimu maelfu kukimbia kabla mashambulizi ya ardhi yanayotarajiwa kuuteka mji huo. Katika hotuba yake huko Joint Base Andrews, Rubio aliongeza kuwa kipaumbele cha rais wa Marekani Donald Trump kinasalia kuwa kurejeshwa kwa mateka wote na kukomesha vita. Wanachama wa Hamas walikuwa mjini Doha kujadili pendekezo la hivi punde la Marekani la kusitisha mapigano huko Gaza kunradhi, wakati Israel ilipoanzisha mashambulizi yake.
Nususi ya mambo.
Tukimitisha kimataifa ni kuwa kiongozi mpya kaimu waziri nchini Nepal ahidi kufuata matakwa na kutatua madai yote ambayo vijana aina ya Gen Z nchini humo waliibua wakati wa maandamano ili kuhakikisha taifa linarejea katika mstari wa mbele na hali ya utulivu inaweza kushuhudiwa. Maandamano hayo yaliweza kusambaratisha shughuli nyingi kwenye taifa hilo na kulemaza maendeleo. Michezoni ni kwamba Beatrice Chebet alijinyakulia medali ya dhahabu kwenye mbio za mita 10,000 za wanawake katika mashindano ya World Athletics inaendelea huko Tokyo nchini Japan, huku Peris Chepchirchir akijishindia sawia kwenye mbio za marathon kwa muda wa saa 2 dakika 24 na sekunde 43. Kwenye soka nchini ni kuwa mechi ya Kenya Police dhidi ya Nairobi United ililazimika kuisha sare ya mabao bila bila katika mashindano ya Super Cup. Naam, kufikia hapo msikilizaji, sina budi ila kulifunga jamvi ya Nususi ya Mambo Kiutendeti. Kwa haya na mengine mengi, zidi kutegea ECNradio. Nimekuwa wako mtangazaji Otieno Kevin.
Hayo ndiyo tuliyokuandalia kutoka kwenye chumba chetu cha habari.
Lakini kuna macartels matapeli wako katika serikali yako.
Habari za kuaminika, matukio ya kila siku, kila dakika, nukta na sekunde, katika kaunti zote 47 na katika rubaa za kimataifa. Hii ni Nususi ya Mambo Kiutendeti. Haya ndiyo yaliyomo.
Mwanaume mmoja akamatwa kwa tuhuma za ubakaji baada ya kuwa mafichoni miaka 5.